Mimi nilifikiri pengine ni mazoezi ya kawaida kama unavyokwenda hospitali unapima masuala ya electrolyte hizi, unavalishwa alafu unasikia, lakini stimulation ambayo ilikuwepo kwenye hivi vifaa ni kubwa sana na inatetemesha misuli yote ya mwilini. Yaani mimi sikutegemea kama naweza katoka jasho kwa dakika 20 ambayo nilifanya mazoezi pale. Mazoezi niliyofanya pale pengine leo sitaweza kuhisi, inawezekana pengine kesho naweza nikahisi asubuhi kwamba kweli nilifanya mazoezi ya kilomita pengine zaidi ya 20, kwa sababu nasikia mwili unaanza kujirudi sasa hivi. Haya ni mazoezi mazuri ninavyoona, kwa sababu hutumii nguvu sana kiusalama vile vile, kwa sababu hukimbii barabarani, huendi kwenye mashine hizi za treadmill, sijui body weight lifters, I mean lifting na nini. Ni kitu ambacho kimekubalika kimataifa, na kama alivyosema mwanzilishaji kwamba iko karibu 300 duniani. Ina maana kwamba hizi nchi zote ambazo zimekubali kuwekeza kwenye vitu hivi ni imekubalika na ni salama kwa maisha ya binadamu. Na vile vile faida yake nyingine ni kwamba Body Street inatoa elimu ya nutrition, yani namna ya kutawala malaji yako. Unajua sisi binadamu tumezoea kula vitu ambavyo pengine katika miili yetu haitakiwi, lakini tunakula kwa sababu ushibe, lakini unasahau upande wa pili wa shilingi kwamba unataka uishi maisha marefu. Na maisha marefu ni mazoezi, na kama ni mazoezi basi Body Street ni mahali penyewe.